Wako waliokuchagua kuliko watu wanalia, lakini.
Kwingineko, juhudi za kusaka maiti za maafisa wa polisi waliosombwa na mafuriko kwenye mto Kagir, kaunti ya Baringo zinaendelea. Kufikia sasa tunaarifiwa kuwa maiti tatu zimepatikana, huku maafisa wengine kati ya saba wakiwa hawajulikani waliko baada ya lori walimokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko usiku wa kuamkia leo. Maafisa hao walikuwa wanasafiri kutoka Kabarnet kuelekea kwenye kambi yao eneo la Chemoe wakati lilisombwa na mawimbi ya mafuriko walipokuwa wakivuka mto Kagir. Kwa sasa tujiunge na mwanahabari wetu Alan Ochanda aliye eneo la Kagir huko Baringo. Ochanda, natumai unanipata. Je, shughuli za kuwatafuta maafisa wale wasiojulikana waliko zimefikia wapi?
Na Wakesho, kama ulivyotaja ni kwamba tupo katika eneo la Kagir katika kaunti ya Baringo ambapo maafisa 12 walikuwa wakitumia basi hili kuweza kusafiri tu kutoka upande wa Kabarnet kuelekea katika kambi yao, na hivyo kwamba wakaweza kupata kukumbana na mkasa hapo jana. Huku sasa kufikia sasa shughuli za kuweza kuwatafuta na kuweza kutafuta tu ile miili ya wale ambao hawajulikani waliko zimeweza pengine kuzaa matunda tu kwa maafisa watatu, kwa sababu kufikia sasa kumekuwa hapa na ndege mbili za polisi na pia ndege moja ya jeshi ambayo kwa sasa bado inapiga doria hapa na kuweza tu kuhakikisha kwamba pengine wanatafuta. Lakini ukitazama hapa kwamba huu ndio ule mto ambao ulikuwa mto wa mauti, ambapo kufikia sasa hapo jana ulikuwa umefurika kingo zake zote kufikia ule upande wa pili. Iwapo tu mwenzangu Opondo atakuwa akitazama ule upande mwingine, mto ulikuwa umefurika hadi upande ule, lakini ukitazama upande huu mwingine ni kwamba tu wanajaribu tu sasa pengine kuweza kuona iwapo watakuwa pengine wakipata mwili wowote pale. Lakini ukitazama juu ni kwamba tu ni ndege ya polisi ambayo bado inaweza tu kutafuta ile miili na kuweza kuhakikisha kwamba pengine iwapo unafuata ile ramani ya mto huu na kuweza pengine katika juhudi za kuweza kuhakikisha iwapo pengine watakuwa wakipata miili mingine zaidi. Lakini ninapokuarifu hivi ni kwamba naarifiwa tu wale maafisa wa polisi wakuu ambaye ni kamanda wa polisi katika eneo la bonde la Ufa Bwana Marcus Ochola na kamishna wa eneo la Baringo ambaye ni Bwana Henry Wafula kwa sasa wanataka kuhutubia wanahabari. Kwa hivyo wakesho itakuwa vyema iwapo tutakuwa pengine tukiwafikia na kuweza pengine kupata tu ile taarifa kutoka kwao, pengine wameweza kupata miili mingapi au pengine juhudi za kuweza kuwapata wale maafisa wakiwa hai au la. Kwa hivyo wakesho tutakuwa tukielekea kule, tunavuka mto huu kwa miguu sasa hivi.